Haya maisha hakuna watu wazuri wa kuwashukuru kama watu ambao walitupa wakati mgumu, kipindi ambacho tulihitaji huruma zao, kipindi ambacho tulihitaji msaada wao, kipindi ambacho tulihitaji faraja zao. Washukuru hawa watu, watu ambao tulikuwa tunawategemea wawepo alafu wakaondoka bila kutupa taarifa, watu ambao tulikuwa tumewaegemea alafu wakatuacha bila kutuambia, watu ambao tuliwaamini alafu wakavunja imani zetu, watu ambao tuliwapenda alafu wakavunja mioyo yetu, watu ambao tulijua ni wetu kumbe tuko peke yetu. Hao watu ni wa kuwashukuru sana katika maisha. Amor, hawa ndio watu ambao wanakufanya unakaa chini unajitafakari, unavunjika moyo kiasi ya kwamba unajua unakufa kesho. Yaani unampoteza mtu katika maisha au unapoteza kitu kupitia mtu katika maisha. Nafikia stage unajiuliza, mimi nitawezaje kesho? Lakini katika huko kujiuliza, katika kujipoteza, Amor, ndipo ambapo unajikuta huna option nyingine, unarudi katika draft, unatafuta namna ya kusurvive. Sasa inakuwa survival for the fittest. Tunaanza kujua zile nguvu zilizoko ndani yetu, tunaanza kujaribu vitu ambavyo hatujawahi kuviwaza kwamba tunaweza kuvifanya, tunaanza kwenda sehemu ambazo hatujawahi kuwaza kufika, tunaanza kukaa chini, tunajaza viboksi ambavyo tulikuwa tumevifunika ama hatukujua kwamba tunahitaji kuvijaza vya kujitafuta. Na hata kiimani tunajikuta tunamrudia Mungu, tunamlilia kwa sababu hakuna option, umeshamalizwa, wewe ni wa kwenda, yani unajiona unakufa anytime soon. Ni kupitia kuondoka kwa fulani, ni kupitia kupoteza kitu fulani, ndipo ambapo ulitambua nguvu zako, ndipo ambapo ulirudi katika imani yako. Kuna kipindi ambacho ulipitia wakati mgumu sana, ulikuwa unamtegemea fulani awepo, afu fulani hakuwepo, akakukata. Ule ndio wakati ambao mtu unarudi katika draft, unaanza kujitafakari. Sasa hapa hakuna option, option ni Mungu. Kila unakoangalia huna mtu wa kumwamini, unarudi kwa Mungu, imani yako inakuwa. Upande mwingine unatafuta ni nini ambacho kiko ndani yako. Pale ndipo ambapo watu wanajaribugi vitu mbalimbali kujua wana nguvu gani. Watu wengine wanajitoa katika mipaka au maboksi ambayo wamejifungia na kwenda katika horizons ama comfort, wanajitoa katika comfort zone zao, na mwisho wa siku wanakuja kuvumbua vile vitu ambavyo ni vikubwa kuliko vile ambavyo walikuwa wanavitegemea kwa mtu mwingine. Most of the people wanajitambua na kujipata kwa nafasi hizo. Sasa Amor, watu kama hawa kwa nini tuwachukie? Watu kama hawa ni madaraja ambao Mungu ametuletea ili sisi tuweze kuvuka kutoka kwenye nafasi moja kwenda katika nafasi nyingine. Bila nyinyi nisingeweza.